Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba bodi ya wakurugenzi kampuni ya Simba Sports Club imefikia makubaliano ya pamoja na ndugu Dennis Kitambi ya kumaliza mkataba kama kocha mkuu msaidizi wa klabu kuanzia leo tarehe 10 Disemba 2019. Klabu ya Simba inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa ndugu Dennis Kitambi kwa mafanikio yaliyopatikana kwenye kipindi chake. Lakini pia wakati huo huo Dennis Kitambi akimaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba hii leo, klabu ya soka ya Simba kwenye taarifa hiyo imeweza kuainisha kwamba imemteua aliyekuwa kocha wa Polisi Tanzania ndugu Selemani Matola kuweza kuchukua nafasi ya kocha msaidizi ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambaye huyu sasa ndiye anachukua nafasi ya Dennis Kitambi. Kama tunavyofahamu, wiki kadhaa zilizopita kumekuwa na tetesi nyingi kuhusiana na Selemani Matola kuweza kurudi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini tetesi hizo zilikuwa hazijahusishwa ama hazijathibitishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini baada ya mkutano mkuu wa wanachama uliofanyika siku ya Jumapili kwenye sehemu ya mikutano ya Julius Nyerere pale, hatimaye uongozi ukaweza kutangaza kwamba wiki hii utaweka wazi nani kocha mkuu na pia nani kocha msaidizi ambaye anakuja ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Na yes, leo jioni hii kama jinsi ambavyo tunaweza kuzungumza, baada ya klabu ya soka ya Simba kuachana na Patrick Aussems, hatimaye pia leo wameweza kuthibitisha kuachana na msaidizi wake ambaye ni Dennis Kitambi, ambaye amehudumu kama msaidizi wa Patrick Aussems kwa takriban msimu mmoja na nusu. Kwa hiyo so far hichi ndicho kitu ambacho kimeweza kujiri baada ya watu wengi kusikia taarifa kuhusiana na Patrick Aussems kuondoka, na sasa wanaweza kusikia taarifa hii kwamba sasa ni rasmi aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba Dennis Kitambi, yeye na yeye mkataba wake umeweza kuvunjwa kwa makubaliano ya pande zote mbili, yani upande wa klabu ya soka ya Simba lakini pia upande wa mwenyewe Dennis Kitambi kama kocha msaidizi. Kwa hiyo so far klabu imeweza kumshukuru sana kwa kipindi chote ambacho ameweza kuhudumu kama kocha msaidizi ndani ya kikosi, lakini pia wanathamini matokeo pamoja na kitu alichoachieve ndani ya kikosi. Kwa hiyo sasa ni rasmi Selemani Matola ndiye kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba, na kutangazwa kwake kwa kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba inatoa mwanya kwa kocha mkuu kuweza kutangazwa siku ya kesho. Kama jinsi ambavyo tunajua, uongozi uliweza kutangaza kupitia Senzo Mazingisa ambaye yeye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba kwamba siku ya kesho ambayo ni Jumatano ndiyo wataweza kutangaza rasmi nani ni kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba na atakuja kuchukua viatu vilivyoachwa wazi na Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo so far baada tu ya kuteuliwa Selemani Matola ameanza majukumu yake kama kocha msaidizi wakati tukisubiria kutangazwa kwa kocha mkuu. Selemani Matola kwenye kauli yake ambayo ameweza kutoa katika interview na TV ya Simba inafahamika kama Simba TV, ameweza kutanabaisha ni furaha gani aliyokuwa nayo baada ya kurejea nyumbani baada ya kuachana na klabu ya soka ya Simba kwa muda mrefu. Kama tunavyofahamu, msimu wa 2014-15 ndio ulikuwa msimu wa mwisho wa Selemani Matola kuhudumia ndani ya klabu ya soka ya Simba kama kocha msaidizi, na mara baada ya hapo akaweza kuachana na klabu hiyo kutokana na sababu mbalimbali ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba na kuonekana kama uwezo wake bado ni mdogo wa kukinoa kikosi, lakini akaweza kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine na alibukia timu mbalimbali kabla ya kwenda Polisi Tanzania, lakini pia alishainoa Lipuli pale Iringa, lakini pia timu nyingine ambazo alikuwa akizisaidia kama kocha msaidizi, lakini pia kocha mkuu. Lakini pia so far kitu ambacho tunaweza kukiona ni jinsi gani ambavyo uongozi wa sasa wa klabu ya soka ya Simba umeweza kuamini watu ambao wameitumikia klabu ya soka ya Simba, ambao watu hawana shaka kwamba ni Simba damu. Mtu kama Selemani Matola amecheza pale kama mchezaji ndani ya kikosi, lakini pia amehudumu kama kocha msaidizi. Kwa hiyo uongozi wa sasa umeona hauna shaka na uwezo wa Selemani Matola kama kocha msaidizi, lakini pia kama mchezaji au mtu ambaye amehudumia Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu ambacho uongozi chini ya bodi ya wakurugenzi wakaona kinaweza kufaa na kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuchukua huduma ya Selemani Matola. Lakini kama tunavyojua, kocha mkuu akiondolewa basi ni vema angeondolewa na benchi lake zima la ufundi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine uongozi umeweza kufanya, pengine wameona kumuondoa Patrick Aussems tu na yale mambo yaliyokuwa yakifanyika ndani ya kikosi ama changamoto ambazo zilikuwepo kipindi cha Aussems, kama wasipomuondoa na Dennis Kitambi pengine Changamoto hizo zinaweza kuendelea ndani ya kikosi, na ndio kitu ambacho kimefanyika. Lakini pia wame appreciate sana, uongozi umeweza kuainisha kwenye barua hiyo ambayo nimeweza kukusomea kwamba wame appreciate sana mafanikio yaliyofikiwa na Dennis Kitambi pamoja na Patrick Aussems kwa msimu uliopita, lakini kwa sasa inabidi uongozi na klabu iweze kuendelea mbele, iweze ku move on. Kwa hiyo so far Selemani Matola leo ameweza kuanza kazi ya kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba bila kupoteza muda wowote ndani ya kikosi, na kama tunavyofahamu klabu ya soka ya Simba inaweza kujiandaa vizuri kuelekea michuano ile ya Mapinduzi kule nchini Zanzibar, lakini pia mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya klabu ya Yanga utakaopigwa Januari 4 mwaka 2020. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho kimeweza kujiri na kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuhusiana na kutimuliwa kwa Dennis Kitambi ambaye alikuwa yeye ndiye kocha msaidizi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini kualikwa rasmi ama kukaribishwa rasmi kwa Selemani Matola ambaye yeye sasa ndiye anakuja kuchukua nafasi ya kocha mkuu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini pia macho ya wapenzi na mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba ni kwa kocha mkuu ambaye bado hajatangazwa, lakini kesho hatimaye kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba atatangazwa ni nani ambaye amekuja kufanya ama kuvaa viatu vilivyoachwa wazi na Patrick Aussems kutokana na maelezo ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tusubirie, yetu ni macho kuhusiana na swala la kocha mkuu ambaye atatangazwa kesho kama kocha rasmi kabisa wa klabu ya soka ya Simba ambaye ataiongoza Simba kuelekea msimu huu wa mashindano katika kikosi hicho. Hebu niachie wewe komenti yako, unazungumziaje suala la Dennis Kitambi kuweza kufurushwa ama kufungashiwa virago ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini pia unamzungumziaje Selemani Matola ambaye yeye ndiye ameteuliwa kama kocha msaidizi wakati tukimsubiria kocha mkuu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya jiji la Dar es Salaam.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports.